Msichana, unajua kwa nini huyo mwanaume wako uliye naye anakuwa na ujasiri unapomuomba pesa? Yaani kwanza anakuwa na ujasiri wa kutokukupa pesa. Akupi pesa na wala hataki kuspend pesa na wewe. Lakini namba mbili, hataki kabisa kusikia wewe ukimuomba pesa like, "Babe, nina shida na some amount, nataka kufanyia moja mbili tatu." Anakuletea dharau na anakwambia kabisa kwamba hujui pesa zinatafutwaje wewe. Yaani na wewe uanze kutafuta pesa ndio ujue pesa zinatafutwaje, kwa sababu kila muda ni kuniomba hela, ni kuniomba hela, ni kuniomba hela. Unajua kwa nini anapata that audacity? Ni kwa sababu ameshagundua wewe ni mwanamke ambaye unamtegemea yeye 100%. Msichana, naendelea kusema kama ambavyo unakuwa na spidi ya kutafuta wanaume, kutaka kuolewa, kutaka mahusiano, please, kipaumbele chako before that iwe ni kutafuta kipato chako binafsi kama baby girl, kama msichana. Itakusaidia sana kwa sababu mwanamke yoyote mwenye kipato chake hata akiingia kwenye toxic relationship anaweza kutoka na kuendeleza maisha yake vizuri kabisa bila stress, bila shida. Lakini wewe ambaye una kitu unatoka na maumivu ya kuachwa, lakini pia unatoka na maumivu ya huna kitu, unaenda kuanzia wapi? Please baby girl, hiyo effort ambayo unaiweka kwenye kutafuta mume wa kukuoa, hiyo nguvu ambayo unaitumia kutafuta mpenzi wakati huna kitu, hebu ihamishie kwanza kwenye kutengeneza, develop new skills, start new skills, jifunze skills mpya, jifunze kutengeneza maandazi, kutengeneza keki, jifunze kusuka, ili uwe na uwezo wa kufanya kitu chako ambacho kinaweza kukutengenezea pesa. Huku nje mambo ni magumu, mwanaume anabadilika muda wowote. Msichana, jitahidi sana kabla hujakimbilia mahusiano, tengeneza kipato chako binafsi kwanza. Yes.